Na mpenzi mtazamaji wa Sam Media, niko hapa Vikindu ambapo tumekuja hapa, nipo na kina mama na Samia kutokea katika wilaya ya Ilala. Wamekuja kuzunguka kuangalia viwanja vinavyopatikana hapa Vikindu, lakini pia wamekuja kuangalia ili waweze kununua viwanja hivi. Hao wanajiita kina mama na Samia. Ngoja tuende kuzungumza nao kina mama na Samia, wao wanasemaje? Ngoja tukazungumza nao. Habari sasa hivi.
Nzuri.
Kwanza wewe unaitwa nani?
Naitwa Sauda Juma Abdalla.
Naona uko Vikindu hapa na unajiita mama na Samia. Kwa nini umejiita hivyo?
Sisi ni wanawake na Samia wilaya ya Ilala. Tupo hapa kwa ajili ya kuzifanya shughuli za mama ziweze kuonekana zaidi, na pia tunatafuta ndani yake fursa, na tupo hapa kwa ajili ya kuangalia mashamba pamoja na viwanja ili wanawake na Samia waweze kuja kukuwekeza na kuja kupata fursa za kilimo. Mama Samia yupo kwa ajili ya wanawake na watu wote kwa ujumla ndani ya serikali, ili lengo kumuinua mwanamke kutoka hali ya chini kwenda ngazi ya juu, na hasa hususan kwenye fursa ya kilimo. Kwa hiyo tunamwomba sana Mheshimiwa Rais, wanawake na Samia tuko huku Vikindu, tumekuja kuangalia hili eneo, tumependa, tumelipenda ili tuweze kuwekeza kilimo pamoja na makazi. Napenda kushukuru na napenda kuwakilisha taarifa hii.
Kwa hiyo umekuja huku kwa ajili ya kununua kiwanja, si ndio?
Nimekuja kununua kiwanja ama baada ya kiwanja pia nimependa hili eneo kwa ajili ya kilimo, na mama na Samia wana fursa hiyo ya kilimo ya mboga mboga, ufugaji pamoja na vinginevyo vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya kilimo.
Vipi Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais pekee mwanamke, lakini pia tunaona anaupiga mwingi. Unamzungumziaje katika uongozi wake mpaka sasa hivi?
Dkt. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi tena yuko vizuri sana kutokana na kazi nzuri ambazo alizozifanya na anaendelea kuzifanya. Mpaka hapa tulipofikia, amefungua standard gauge, ni reli ya nani si yani ya mwendokasi SGR.
Ziara.
Tupo pamoja naye na bado tunampigia mwingi sana wanawake na Samia kwa lengo na madhumuni tuendelee kusimamisha bendera yetu ya taifa na endelee kupata urais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kazi ziendelee kusimama.
Vipi kuelekea uchaguzi mkuu, nyinyi kama kina mama na Samia mmejiandaaje hapo?
Wanawake na Samia kuhusu masuala ya uchaguzi mkuu wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumesimama imara sana zaidi ya sana, na tupo mbele mbele yake, nyuma yetu wanawake na Samia. Tunamwambia wanawake na Samia tupo kwa ajili yake, popote aendapo wanawake na Samia tupo nyuma. Tutaipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na bendera ya Tanzania ili iweze kusimama. Wanawake na Samia tupo pamoja.
Kina mama na Samia, kina mama ni jeshi kubwa mpaka sasa hivi tunaona mnaongoza nchi.
Miaka mitano Mama Samia. Na ni kweli wanawake ni jeshi kubwa na jeshi kubwa zaidi ya amiri mkuu mwanamke na Samia ambaye ni mwenyekiti wetu, rais wetu Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye anaipeperusha bendera ya Tanzania, na tutasimama naye bega kwa bega ili mradi ashinde, ili wanawake waendelee kuwa na maendeleo zaidi.
Wewe kama mama unamwahidi nini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Maana umeshajiita kina mama na Samia. Kitu gani unamwahidi rais ambacho tutakifanya katika nchi?
Mimi kama mama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamwahidi Mheshimiwa Rais kumpambania ili aweze kushika madaraka zaidi.
Neno la mwisho kwa serikali, kwa wananchi ambao wanakutizama sasa hivi, maana umesema unajiita kina mama na Samia. Neno la mwisho kwa wananchi ambao wanakutizama sasa hivi.
Neno la mwisho kwa serikali ambayo itakaweza kutuangalia, tuangalie sisi wanawake, hususani kuna walemavu, kuna wafungwa wenye watoto wako magereza, kuna vijana wanahitaji kuwekezwa, wanahitaji kusaidiwa, kuna watu wazima, wazee, wale wote wanahitaji kupata msaada chini ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Shukrani sana.
Asante.